Sio, wanaita Sami Sami. Wanasema Sami ni wengi lakini Sami wa Kizuko ni mmoja. Yes. Leo Sami wa Kizuko nimezukia mazingira ya Kagera, kituo cha bodaboda kinachoitwa Manzese. Hapa nina challenge moja hapa, afu na kichele hapa mfukoni. Atakayepatia hiyo challenge nitampa kiasi cha shilingi, lakini siwezi kukisema. Atakayopatia nitampa. Hapa niko na mablaza hapa, mabodaboda kama unavyoona. Inabidi niwaulize ili kama wataalizika kwa challenge yangu ili tuweze kufanya. Vipi brother?
Fresh brother.
Kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Mustafa Vidole Nusu.
Vidole nusu Mustafa.
Yeah.
Wewe ni bodaboda hapa Kagera Manzese au ni aje?
Mimi ni bodaboda wa hichi kijiwe Manzese hapa Kagera.
Hii Manzese imetokana na nini?
Hii Manzese bana tumeianzisha sisi kwa kutokana ni kijiwe ambacho kilikuwa kimeanzishwa Bongo.
Bongo.
Kwa tukaona kwa kutokana vijiwe vingi vina majina, ikabidi sisi tupendekeze tuite Manzese.
Manzese Bongo Dar es Salaam au Bongo Bongo Bongo?
Manzese hapa ni Kigoma.
Ah. Yes, mimi hapa niko na challenge.
Naam.
Kama utaiweza nitakupa kiasi cha shilingi, nitakwambia utakapokuwa umeweza. Challenge yangu hapa, taangalia mazingira haya, tutasubiria, tutatega hapa. Tukimwona mdada anapita, nitamuita. Alafu wewe utafanya kumapproach. Kama ataelewa swaga zako unazomwambia wewe, mimi nitakupatia hicho shilingi cha hiyo hela. Wewe unasemaje?
Mimi niko vizuri tu.
Uko vizuri. Yes, mtazamaji wangu wa EMTV Media, kama uliosikia brother hapa msemo yuko vizuri. Tunaweza tukaangalia angalia hapa kama tutampata dada hapa ili tujue tunafanyeje. Angalia dada ambaye anaweza kapita hapa. Ngoja tumemwona huyo hapa, samani. Tunaweza tukaongea naye. Dada samani. Mambo vipi?
Safi.
Samani hapa nilikuwa na challenge na blaza pale. Alikuwa anasema nilikuwa yani alikuwa anakuhitaji kwanza ili mradi kuna swali alikuwa anataka kuambia. Samani kama unaweza kukubali.
Ananihitaji tena?
Anasema shida na wewe. Blaza yule pale. Bisho yule amevaa sweta hivi afu amevaa kapelo. Samani tu msikilize, umsikilize. Samani umsikilize. Yes, dada hapa amekubali jamani, tuone kitu gani kitatokea. Samani njoo, anakuhitaji. Au unaogopa watu, tusogee pembeni kidogo. Njoo, njoo atakuwa hapa, njoo anakuhitaji mara moja. Ningesogea kwa hapa ili tukakaa vizuri hapa. Samani dada alikuwa anakuita ni huyu hapa.
Hey dada, mambo?
Poa vipi?
Fresh mzima.
Mzima si.
Unaelekea wapi?
Naelekea sokoni.
Unaishi maeneo gani?
Naishi maeneo huko sokoni hapo.
Sokoni humu humu? Soko unaishi mabandani humu?
Sio mbaya, kwani si nyumba?
Bwana, unanyima nini bwana? Nielekeze tu vizuri nipafahamu.
Akupafahamu sio shida. Ila shida tunataka nijue umenitia nini hapa.
Yaani dada yangu bila kuzunguka mambo mengi. Mimi kwa kweli sijawahi kuona mwanamke hapa duniani zaidi yako yani.
Kwa wengine wanaopita hapa sio wanawake.
Hapana dada, moyo ndio umekuchagua wewe. Yaani sielewi yani. Yaani nashangaa ghafla. Kweli dadangu.
Kaka, mara hii
Nionee huruma mimi binadamu mwenzako. Dadangu.
ni hatari.
Sisi wote binadamu, tuoneane huruma basi.
Sasa kaka, nataka nikuonee huruma ipi yani?
Yaani in short dadangu. Yaani moyo wangu mimi kwako wewe. Yaani nashangaa tu. Umejitupa kwako yani. Na unavyoniona hapa na miaka karibia kama 10 baada ya kuachana na mwenzangu huko enzi hizo, ikabidi tu nitulie yani. Kwa hiyo nashangaa moyo wangu umekuchagua juu yako wewe.
Oh, Mungu wangu kaka. Samahani lakini. Mimi na mtu wangu.
Na mtu wako. Sasa dadangu. Kweli nalielewa kwa mtoto mzuri kama wewe huwezi ukakosa mtu. Umeona?
Kwa hiyo umenifuata ukijua kabisa.
Najua hilo kwa kutokana na ubora wako na uzuri wako. Najua huwezi ukakosa mtu, ila kwa kweli nakuelewa sana dadangu.
Hivi nikuulize swali.
Niulize.
Umenifuata kwa uzuri au umenifuata ni moyo umetaka?
Yaani nimekufuata kwa mambo yote ya uzuri tu. Sina nia mbaya juu yako. Usicheke dadangu, ndio upendo huo.
Unanifanya nitabasamu.
Dada muonee huruma blaza kwa sababu anasema kutoka moyoni na amekupenda kweli.
Ndio upendo wangu.
Yaani na ninavyomsikia mimi nahisi kama vile yuko anasema kutoka kwenye heart code.
Ananifanya ni enjoy.
Afu dadangu simuonee aibu huyu.
Mimi siwezi kumuonea aibu mtu.
Umeona, usije ukamuonea aibu huyo ukaja ukataa kunisikiza ombi langu kwa ajili ya huyu. Huyu ni rafiki yangu kama marafiki wengine. Umeona? Na yeye mwenyewe anafahamu kama mimi naumiaga sana kukaa bila mpenzi yani. Nikubalie basi tuweze kuoana dada.
Kaka.
Dada ndoa hiyo, ndoa hiyo.
Hapana.
Unaacha ndoa ipite.
Hakuna cha ndoa.
Unaacha ndoa ipite.
Naam.
Semesha ukweli. Nimelizika na ninaye.
Umelizika na una.
Kawe kushare, never give up.
Asi thank you. Ila mimi nitazidi tu kuumia moyoni ninapozidi kukuona.
Vipi, unakubali aende kabisa? Unakubali aende?
Sina jinsi kwa sababu imefikia stage amesema amelizika na ana mwenzake. Kwa napenda sehemu ambapo yeye ashawekeza mwingine. Umeona? Alafu kutengua mapenzi ya watu wawili sio kazi nyepesi, ni kazi ngumu sana. Ila naamini ipo siku atanielewa baada ya siku tunavyozidi kuwa tunaonana.
Dada, ndoa kabisa. Dada, ndoa kabisa hii hapa unaikataa ndoa kabisa. Ndoa iko live.
Hakuna mtu ambaye hapendi ndoa.
Na
Kwa nini unakataa sasa?
Sio kwamba nimekataa.
Yuko serious mwenzako hapa. Au mpaka alie ndio utakubali?
Usiliazi wake hauna maana. Hapana, sijamaanisha hivyo.
Ila
Ila kiufupi tu kakaangu, hakuna nilichokikosa kwa mwanaume wangu.
kweli kweli, kumbuka unampenda wewe, kumbuka nampenda mtu mwingine. Unalijua hilo?
Hilo umelongea wewe. Na kwenye mapenzi ni kama utoto tu.
Emu hivi unaweza ukaniambia umeamini vipi kwamba yule unaongea naye wewe kwamba anakupenda kwa dhati kukushinda mimi?
Nimeamini vipi? Hakuna ninachokikosa cha kwanza.
Kama vipi labda?
Dakika haishi kasha nitafuta.
Kweli?
Hawezi kula bila kuniuliza leo nakula nini.
tuangalie kamera jamani.
Basi itakuwa ni sahihi kwa visi msimamo wako unavyoelekea, itakuwa ni vizuri sana. Dadangu. Kama una msimamo huo huo, basi naamini mnaweza mkatoboa katika maisha yenu.
Kwa hapo ulikuwa unanitega au ulikuwa unataka unifikie vipi?
Hapana, nilikuwa sikutegi kwa sababu na mapenzi ya dhati juu yako, ila kwa kutokana umesema umewekeza kwa mtu mwingine na unampenda kwa dhati, anakujali kwa jambo lolote na unaamini 100%. Sasa taribu vipi upendo wa watu wengine jamani? Mimi najua kuumia, yani mapenzi yanaua na anatesa.
Kwa hapo umeumia.
Yani naumia sana kwa.
Sasa kwa kinachokuumiza kipi wakati tayari nimeshakutamkia ukweli?
Yes, kama mnavyosikia hapa, lakini dada, samahani, lakini ungemkubalia kwa sababu jamaa hapa amevumilia sana, amekwambia kikiwa yuko serious. Kwa nini usimkubalie?
Kakangu, hakuna ninachokikosa kwa mtu wangu. Si ndio? Hivi napendeza ni kwa sababu yake. Nakula ni kwa sababu yake. Sawa.
Okay, sawa basi, basi umekataliwa, yule dada aondoke zake tu, si ndio?
Sawa, haina shida dadangu, ila ipo siku tutaelewana.
Ameshakukatalia tayari.
Haina noma, nashukuru dada.
Da. Dada akaondoka. Sikia sana nikwambie ndugu yangu. Ila kwa ulichokifanya hapa siwezi kukuacha kizembe hapa.
Na. Naam.
Kwa sababu umefanya kitu ambacho ni official kabisa. Mtoto anaonekana ameelewa, lakini sema shida, si unajua jau tena la watu hapa.
Jau, jau.
Ila kwa soga zako mtoto kaelewa.
Jau.
Ushakunywa chai kwanza?
Hapa sijanywa chai blaza.
Au jana chai?
Ya.
Unatumia chai ya shilingi ngapi kwa siku?
Yaani ni buku jelo yani blaza.
Buku jelo. Kwa hiyo nikikupa ukaenda kunywa chai hapa uhakika.
Yaani nitashukuru sana blaza.
Kabisa.
Yaani hapo utakuwa umeniokoa.
Ah, nenda ukanywe chai utuletee change. Jamaa akafanya vizuri hapa.
Haina shida. Kama mnavyoona.
Nampa hela ya chai, amesema hajana chai lakini anatumia chai ya 1500 tu.
Ya.
Hazidishi wala hapunguzi.
Ya.
Poa, nenda ukanywe chai basi, sisi tunakusubiri hapa.
Haina noma. Haina noma blaza, haina noma.
Basi poa. Kuna mabaza wengine hapa, sijui kuna anayeweza jamani hapa kama alichokifanya ndugu yetu.